Haya mauaji na kipindi hiki cha uchaguzi, hebu mpige marufuku viongozi wa kisiasa kuingia kwenye misiba ile na kutoa hotuba zao. Zinapelekea vijana wetu kufa na kupelekea viongozi wa vijiji tuliopo kupewa tuhuma nyingi kwamba sisi ndo tunawazuia, sisi tumepewa rushwa, sisi tunalipwa posho kwa ajili ya kuzungumzia, kwa sababu wimbi kubwa lilikuwa kwenye kijiji changu cha Nyabichune, na nadhani wenye viti hao wote, kijiji kinachoongoza kwa mauaji au kuzika ni kijiji changu cha Nyabichune. Kina wajane wengi, nishazungumza mengi, lakini hata mheshimiwa diwani aliogopa kuja misiba mingine kwa sababu alisema ni mwisho, ni marufuku kusikia kijana ameuawa mgodini, lakini baada ya hata mwezi haukuisha akawa tena mwingine amekufa.
Mara nyingi mkuu wa wilaya, mimi nimefanya utafiti hapa ambao sio wa kuambiwa, ni wa kujionea. Miaka yote ya uchaguzi kumekuwepo na wimbi kubwa la mauaji kwenye eneo letu la North Mara na hasa kwenye vijiji vyetu hivi, na ndio maana kwa miaka 15 viongozi wa upinzani wametawala hili eneo kwa kutumia platform hiyo kwamba serikali inapelekea mauaji. Kwa hiyo mara nyingi siasa hizi ambazo ziko kwenye maeneo yetu haya wanatumia hiyo fursa, na ndio maana ukiangalia ukipima mwaka huu ambao tumeingia 2024 mauaji yamefanyika. Mimi mwenyewe pale kwangu Genkuru na watu wanne ambao tayari wameshauawa. Na siasa, siku moja tulienda kwenye msiba na mwenyekiti wangu wa kijiji cha Msege. Tulienda pale tukakemea matukio na mtendaji wa kata aliyestaafu. Wananchi wakasema, nyinyi mmeshaongea na polisi, nyinyi ni serikali, hamtaki kututetea, tunapigwa risasi. Pale pale sisi tulisema kama kuna mtu atauawa mgodini, alafu sisi tuje msibani tunawaelimisha, mnatutukana hadharani, huo msiba hatutakuja. Na kweli wamesha wao vijana wawili, hatujaenda. Tulikataa kabisa kwamba kwa matukio haya na udhalalishaji huu ambao tunakuja kwenye msiba hapo mnatutukana kwa kuwaelimisha, hatutafika hapa.
Mimi nilikuwa nafikiri tukubaliane, ikiwezekana kwenda kufika mwisho au tutafute namna bora ambayo inaweza kumaliza tatizo hili. Alisema mheshimiwa hapo wa Nyarokoba, ni ukweli kabisa usiopingika kwamba inapofika wakati wa uchaguzi kuna jambo. Nilikuwa namwambia mheshimiwa Godi jana, inawezekana hili nalo linachangia kwa kiasi kikubwa, kwamba watu wanataka kupanda kwenye mili ya watu waliokufa na kuomba kura.
Changamoto. Na nafikiri shida kubwa ambayo tunaweza kuiona pia ni kwenye swala zima la upotoshaji. Unajua ukijaribu kuangalia kama walivyotangulia wajumbe kusema ni kwamba kwa mwezi huu mfano tu tunasema siku 10 au 11 zilizopita kuna kijana alizikwa pale Murwambe. Lakini jana tena kuna tukio lingine limetokea. Lazima tujiulize ni kwa nini. Ni kwamba labda elimu haitoshi. Ina maana kuna vitu vingine ambavyo viko nyuma ya hili ambao inahitaji kufanyiwa kazi. Nafikiri na ni kwa nguvu sana, isiwe ni mazungumzo kama tu haya. Kwamba ili kuhakikisha kwamba basi aliendelee. Mheshimiwa DC, mimi nitakwambia kwa sababu na taarifa nyingi sana za kuhusiana na huu uvamizi ambao unatokea. Kuna wakati mwingine unakuta uvamizi umetokea kama jana muda wa mchana, alafu jioni tena kuna wengine wanavamia, na sio kwamba hawana taarifa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni mimi nasema ni swala fulani ambalo ni mtambuka, linahitaji vyombo vyote ambavyo vipo basi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kulitatua tatizo hili. Kwa sababu huwezi ukasema hili alafu unalalamikia hili, alafu ni mtu yule yule unamlalamikia. Ina maana wakati mwingine ni njia fulani ya upotoshaji. Sisi tuwe tunasema ukweli, tuseme ukweli, kuambia vijana yale mazingira ni hatari. Kule kuna piti, kuna ambao wanaenda kule wanadondoka, wanapoteza maisha. Tujaribu kushughulikia hili.
Misiba yote kwenye wilaya ya Tarime isitumike kama majukwaa ya siasa.
Hii ni kwa chama chochote, vyama vyote vilivyoko wilaya ya Tarime haviruhusiwi kufanya siasa kwenye misiba. Tuitishe mikutano ya hadhara. Uzuri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu mikutano. Twende tukafanye siasa zetu kwenye mikutano kwa mujibu wa sheria, lakini sio kutumia majukwaa ya misiba. Lakini pia kwa wale ambao wanachochea uhasama kwa namna yoyote ile na kuwashawishi vijana kwamba mgodi huu ni halali yao, na leo kwenye kikao hiki tumeona kabisa vijana hawana wanachodai kwenye mgodi ule, pia waache mara moja kuwashawishi vijana hao. Rasilimali iliyoko hapa Nyamongo kwa mujibu wa sheria zetu utatumika kwa manufaa ya Watanzania wote. Lakini pia kwa sheria tulizo nazo kuna upekee wa wananchi wanaozunguka mgodi, kuna namna ambavyo wanahudumiwa, na nyie ni mashahidi. Mmetoa mifano mingi ya miradi mbalimbali iliyotekelezwa hapa, mpaka mengine mnasema ni majengo tu, sasa hata walimu hawatoshi. Kwa hiyo yoyote anayefanya uchochezi wa aina yoyote ile kwenye misiba hii au nje ya misiba atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. Na hapa OCD nataka uchukue hatua mara moja kwa yeyote ambaye anabainika kufanya mambo ya uchochezi kwenye mikutano au kwenye misiba inayotokea kwenye wilaya yetu ya Tarime. Mgodi kwa upande wao wana mambo ya kufanya. Kwa hiyo yale ambayo yapo kimkataba tuendelee kutekeleza kama ilivyo kwenye mkataba. Mkataba na serikali kuu, mkataba na serikali zetu za mitaa, na utekelezwe vile vile ambavyo mmekubaliana. Lakini uvamizi kwenye mgodi nao tunatolea maelekezo ukome mara moja. Maana yake sasa serikali yetu kuanzia ngazi ya kata, vijiji na vitongoji viende kusimamia agizo hili na tutoe ushirikiano. Sehemu wanapojikusanya vijana hawa na kufanya mambo haya ya kihalifu ni kwenye maeneo yetu, toe taarifa. Wale ambao mlikuwa mmesita sita kwa hofu ya kutajwa, mshatolea maelekezo hapa, toe ushirikiano. Afisa wa madini wa mkoa aje afanye ukaguzi wa krasha ambazo hazina vyanzo vya kupata mawe kwenye maeneo haya, na wale ambao watakaobainika kwamba hawana vyanzo vya kupata mawe, basi leseni zao zichunguzwe na ikiwezekana zifungwe. Tukio ambalo limefanyika jana, tumeshatoa maelekezo kwa jeshi la polisi wafanye uchunguzi. Kama kuna makosa ya kiutendaji kwa askari atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Lakini kwa wale ambao wamevamia, basi nao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini mimi pia naungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopata msiba ambao umetokana na changamoto za uvamizi wa mgodi uliotokea jana. Tunatoa salamu za pole kwa familia ya ndugu Julius Werema Makuri pamoja na ndugu Babu Christopher Iroga kutoka vijiji vya mjini Kati pamoja na kijiji cha Nyangoto. Itagharimia gharama za msingi za mazishi Kwa wafiwa hawa wawili. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru tena wajumbe wote tuliokutana hapa, ambao lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Tarime inakuwa tulivu, inakuwa na amani na inakuwa na mshikamano, ili tuweze kujikita kwenye fikra ya kuleta mapinduzi kwenye uchumi.